United. Tunashukuru Mwenyezi Mungu, tumecheza mechi yetu ya sita. Tumecheza vizuri na wapinzani wetu, ila wapinzani wetu wako vizuri zaidi kuliko ni sisi. Wametuonyesha, wametufundisha maanake baadhi ya vitu vingine, ila mchezo wa mpira una matokeo matatu, kuna kufungwa, kuna kudraw na kushinda. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata hizi alama tatu ugenini. Tunakwenda kujipanga ili na mechi inokuja, makosa yetu tuliokuwa tumefanya basi turekebishe makosa kwa mechi inokuja.
Mwalimu, aina ya mchezo uliocheza leo ni mchezo mkubwa sana, wengi hawakufikiria kwamba utachezea JKU mpira kama huu. Labda kiujumla, wapi uliwini katika mechi ya leo?
Hamna, ni nafasi tu, tumetumia nafasi, tumepata nafasi tumetumia. Hata wenzetu nao walipata nafasi lakini hakuweza kuzitumia kwa sababu ya bahati sio ya kwao leo. Leo sisi ni watu wenye bahati, kwa hiyo tumetumia nafasi. Ndio mchezo wa mpira unavyokuwa.
Chipukizi ni timu ambayo ni kubwa katika ligi kuu kihistoria, na mwaka huu ni timu ambayo ni ngeni, lakini inaonyesha upinzani mzuri. Labda tutegemee kwamba tutaona mara hii timu za Pemba kucheza vizuri zaidi na kutoshuka kila msimu kama tulivyozoea.
Unajua misimu yote huwa hawataki kushuka, lakini kwa Pemba mpira unakuwa mgumu kwa sababu ya ukata wa hela. Vilabu vingi havina kitu. Kwa hiyo ukiangalia sisi hapa tutakuwepo kwa mwezi mmoja na kama wiki mbili. Lakini ukata sasa ndio unarejesha nyuma. Wenzetu wakija kule wanakuja siku mbili wanarudi kwa sababu wanakuja kucheza mechi moja tu. Kwa hiyo vilabu kama hivi vilikuwa havina hela inakuwa ni ngumu kubaki daraja, ila wanataka kubaki daraja. Kwa hiyo kwa ligi sasa hivi bado mapema kusema kama utabaki daraja au utashuka au utachukua ubingwa, lakini lengo na mazumuni ili kubaki daraja.
Tutegemee lipi kwa Chipukizi zaidi kwa msimu huu?
Mwenyezi Mungu ndo anajua.
Maneno yako kwa wanachipukizi waliopo Unguja kupitia mechi.
Waipe support timu yao, waisaidie michango, wasaidie fikra, mawazo, vifaa, kwa sababu tunaukata hivyo vitu. Watoto hao wapo kwenye shida sana. Kwa hiyo wasaidie, wape support vizuri na wao wanapata kufajirika, wanaona vizuri. Wakiwaona watu wanapowa support basi wanacheza kwa ari.